Mara nyingine tena tunarudi tena tukisema baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kuwa na tabia ya kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni vizuri mshukuru Allah na kadhalika na kuwashukuru watu pindi wanapokuwa wamekufanyia jambo la kheri. Unajua kama hautowashukuru watu hata Mwenyezi Mungu hutomshukuru. Jifunze, Allah anapokufanyia jambo lizuri la kupendeza, wallahi sema alhamdulillah, sema ninakushukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ameahidi na kusema la in shakartum la azidannakum, mtakapokuwa mmenishukuru wallahi nitakuzidishieni. Kumbe siri ya mafanikio ya mtu kubaki na neema ambayo aliyopewa na Allah, ya mtu kuzidishiwa kile ambacho alichokuwa ndani yake, basi ni kumshukuru Allah kwa mujibu wa maneno yake alisema Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru jamani nitakuzidishieni. Kuweni na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zile ambazo anazokupeni. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.